Kampuni hii inahusisha na usambazaji na uingizaji wa bidhaa za HC au HQ wengi wao mnapenda kuziita. Tunauza bidhaa hizi za pedi, tunauza bidhaa za diapers za watoto na pia tunashughulika na bidhaa za urembo zinazoitwa Olive. Leo hii tuko hapa katika ile eneo la Shishi Food kumtambulisha balozi wetu au kwa namna nyingine tunasema ambassador wa pedi zetu.
Nina furaha kubwa sana kwenu waandishi wa habari kwa sasa hivi kuweza kuambia nimekuwa balozi wa HQ wanahusika na Ped Tanzania. Nadhani HQ inajulikana maduka yote Tanzania, vijijini huko kwetu Igunga na mikoa mingine yote. And vile vile HQ kama HQ wana brand ziko kama hii ya Oriva. Hii ni Oriva body wash ambao tunaoga. Unajua sometimes lazima ujipende. Ukiwa unatumia bidhaa hii lazima ukiwa kwenye bafu, kwa mfano kama mimi sasa hivi niko kwenye nyumba mpya. Yes. Yaani na swim into like nabonyeza tap. Ya, unapaka, ukishamaliza kuoga zako unaingia tu taratibu, unabonyeza kile kidude chako, kama ndio mimi nimeolewa tena, na baby hebu fanya mpango basi nipake pake, unajua mambo yanapendeza. And this one hii ni kwa ajili ya kupata, tunasema hand body lotion ya mikononi. Mmeweza kula kula chakula hapa Shishi Food, basi unaona mambo mengine yaendelee. And product zetu ziko nyingi sana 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 na zinahusu career yote, kuanzia mama wa nyumbani, mama anayejifungua, mtoto wa kike ambaye yuko shule, wadada wengi ambao pedi gani itanifaa kwa ajili ya matumizi. Wengine tunatofautiana maumbile, wengine tunaenda period siku 3, siku 2, wiki, wengine wanaenda siku 6 mpaka 7. Lakini hawajui jinsi gani, I mean hawajui pedi gani ambazo zitakuwa nzuri kwao kuweza kuwastiri pale ambapo wanapokuwa kwenye siku zao. Kwa kuna zile pedi ambazo zinafyonza. Zinafyonza vizuri na kukuacha ukiwa mwepesi, unanukia. Uzuri zina harufu sana sana. His pad wanapaswa sana kina mama majumbani, watoto wenu hakikisheni wanatumia his pad za School Pad kwa ajili ya kuwasaidia wakati wa dharura na siku zao ambazo. This is nice and natamani na nasema mashuleni wanafunzi watumie hizi pads ambazo hazina matatizo yoyote. Kuna wapedi watoto wa kike wakivaa wanawashwa, wanapatwa miwasho isiyokuwa na maana, lakini hii tayari ina vikingamizi kwa ajili ya mtoto wa kike. Unajua hizi sehemu za ndani ni sehemu za siri sana ambazo zinahitaji uangalizi wa hali ya juu. Sisi tumesimamia hilo kwanza kwa ajili ya kuweka mazingira ya mtoto wa kike akiwa kwenye siku zake awe yuko very very comfortable. Tunayo nyingine tena hii hapa, si ndio? Hii hapa Human Shares Pad. Yaani hii yenyewe kama yenyewe, yani inakufanya wewe uzidi kuwa comfortable zaidi. Kuna vile vingine unapachika tu kwenye nguo yako, alafu unakuwa hata kama umemaliza nini period, inaweza kukusaidia kumalizia zile siku zako zilizofanyaje zilizobakia pasipokuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo nikiwa kama mama mwenye watoto wa kike vile vile ningependa leo, kwa sababu niko hapa na waandishi wa habari na ndio kwanza tunaitambulisha, sio kuitambulisha, HQ iko zamani almost 10 years now. Mimi kama balozi mpya ninasemaje, watoto wa kike, kina mama, kina baba, kumbukeni kuwanunulia wake zenu. Tuna hizi za watoto, ya watoto iko wapi? Hii hapa. Tunao ya watoto, this one. This is baby diaper HQ. Hii ukimnunulia mtoto wako unakuwa umetisha sana. Kwa sababu gani? Mtoto anakuwa kama mimi ningesema nataka kuanzia na Igunga kupitia kampuni yangu hii, nikiwa kama balozi wa HQ Tanzania, nitakwenda nyumbani kwetu Igunga kama kurudisha shukrani katika shule zote za kata mpaka sekondari, shule niliyosoma mpaka ambazo nimezikuta mimi, lazima wanufaike na mimi wa siku zao. Sitaki kusikia mwanafunzi anashindwa kwenda shule kwa sababu yuko kwenye siku zake. Hapana. Iliyonikuta mimi isiwakute wenzangu. Zamani wakati niko Igunga kulikuwa hakuna pads zozote, tunatumia vitambaa, vitambaa ambavyo havikuwa sahihi.
Tunaweza kupata vilikuwa vinaweza kupata maambukizi mengi. Nikatembelewa na mdudu, unaweza ukakirudisha tena siku nyingine kikakuletea madhara makubwa. Kwa hivyo, nikiwa kama balozi wa HQ Tanzania Pads, nitatakiwa kurudi nyumbani kwetu na sehemu zingine kwa ajili ya shuleni kupeleka hizi pads na wao wanufaike kupitia dada yao Shishi Baby.
Okay, hapo hapo kidogo swali la pili la nyongeza. Ukiwa kama binti enzi zile, kuna challenges ambazo ulipitia kutokana na mazingira hayo ya vitambaa, ilikuwaje? Hebu tupe picha halisi ilikuwaje?
Wow. Kwanza nilikuwa nalazimika kuiba kitenge. Mimi sikuwa na kitenge kipindi hicho, lakini nalazimika kuiba kitenge ili niweze sijui unaelewa, kitenge kimoja ama kanga moja utoe mara nne. Sasa matumizi ya nguo yakawa mengi zaidi kuliko chochote, lakini wengi hawezi kujua kama hii pads inaweza kuuzwa 3000 au 2500, na kati kanga kipindi hicho kwa inauzwa 3500. Utakata kanga ngapi? Na ina maana matumizi ya kanga ukishamaliza, kikichoka huwezi kutumia tena, unahitajika kuchana kanga nyingine. Kwa hiyo tulikutana na changamoto kama hizo nyingi sana. Sasa sitaki zijirudie. Nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama mama wako mashuleni, na wanahitaji sana hizi huduma. Wengine wanashindwa ku maintain kwamba wanaweza kununua hizi pedi, mimi nitawapelekea kama zawadi.
Labda kwa kuongezea alivyosema Shishi hapa, tulitii kwanza tamko la Mheshimiwa Rais ambalo bunge litangaza ilikuwa Julai kwamba serikali ilifuta kodi kabisa kwenye vifaa vya hivi vya vifaa tiba vya pedi. Kwa hiyo serikali ilipofuta kodi, na sisi kama kampuni tulishusha bei kwa sababu pedi zetu zinajulikana bei yake, lakini tulishusha bei kuanzia katoni moja ilikuwa inauzwa 65,000 hadi 59,000, lakini tuliweza kushusha. Na mbali ya hilo pia tuliweza kutengeneza kwa ajili ya wanafunzi ili waweze kunufaika wanafunzi peke yao. Kwa hiyo hizi project yake ni kwamba tunafanya program mashuleni, tunazipeleka straight shuleni, yani zinatoka godown kwetu kwenye kampuni zinaenda mashuleni. Kwa hiyo wanafunzi wa Morogoro, wanafunzi wa Igunga, wanafunzi wa Sengerema huko tunawapelekea kutoka ofisini. Haziuzwi sehemu yoyote, huwezi kuzipata supermarket, uzipati pharmacy, uzipati kwa Mangi shop, kwa nani, zinaenda straight shuleni.
Shuleni straight.
Kwa hiyo kwa namna hiyo basi tumeweza kuwafaidisha straight wanafunzi na kwa gharama ya chini kutoka 3500 hadi 1700 kwa mwanafunzi yule wa mwisho.
Can you imagine?
Kwa mwanafunzi wa mwisho atanunua kwa 1700, ambayo tumeifanya kutimiza ahadi ya serikali ya Mheshimiwa Rais ambayo ilifuta kodi na pia wanafunzi wanufaike kwa gharama ndogo wakitumia bidhaa bora. Karibu dada.
Okay, naitwa Lati kutoka Bongo Stars Exclusive. Kwa nini mmempa Shilole ubalozi na si watu wengine na wengine hawana na mkaamua kumpa yeye ubalozi?
Oh, Shilole, okay.
Alafu nikitoka hapo nina swali kwa Shilole.
Alright.
Tuendelee.
Okay. Cha kwanza ni kwamba kwanza Shilole tumemwona ni msanii mmoja anayejielewa, alafu ana influence nzuri kwenye jamii. Ya, ana influence nzuri. Tumemchukua Shilole, sorry, ana kwa maana gani? Tumeangalia engo zote. Shilole yuko kwenye upande wa wasichana, wa mabinti. Shilole ni mama wa familia, yani na product zetu zote zimebase kwenye familia, kwenye kuanzia watoto, udada, familia. Tuna product za familia hapa za urembo.
Huru. Wakiwa kwenye wakati wao wajisikie huru, waende mashambani, waende kwenye shughuli zao za kawaida. Yaani akiwa kwenye siku hiyo asiwe na wasiwasi, yani kwamba asijisikie mnyonge. Nataka awe na furaha mwanamke wa leo.
Kabisa. Kwa na moto wetu unasema kwamba HC Pads daima kuweka huru na kujiamini wakati wote. Kwa hiyo tayari tunaye Shilole atawafanya wanawake Tanzania wawe huru na kujiamini wakati wote, tukielekea kusukuma gurudumu la uchumi wa viwanda mbele.
Yes. Any question?
Asanteni.
Niko vizuri.